Na majira ni saa 6 saa za Afrika Kati, ikiwa ni 7 majira ya Afrika Mashariki. Hii ambayo unasikiliza ni Baraka One TV na mimi ni Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Niko na Rafael Roger Seko.
Asante sana, tunakaribia ndani ya studio ya Baraka One TV ilikuja na kipindi cha Baraka 16.
Yes, huku nasikiliza Baraka 16 na tuko tarehe 18 mwezi ni wa 4 2026. Katika mambo ambayo tutayazungumzia hapa ni swala la Bitakwira linazidi kupata sura nyingine, lakini kuna usawa ambao umewekwa hapa na watu wa Justin Bitakwira, honorable député national, wanasema tulitoa ni msaada kutoka kwa Bitakwira kwenda kwa wazalendo na sio lazima wazalendo wapokee. Juu niliona kuna foto moja hivi yenye walimvalisha mpaka William Amuri Yakutumba ile teni, unaona eh?
Ile ndiyo,
Yaani walitengeneza mu AI ya kutumba navala ile salopette, unaona.
ndiyo,
Sasa inazidi kuleta paka picha kwamba eski ya kutumba nava ile teni, ukiangalia tu kiuhalisia tu hawezi kuivaa na sio yeye.
hawezi akavaa,
Na ukiangalia wazalendo wenye walivavaa ile teni ni wengine wengine, lakini sio wale ambao tunajua. Hata Ngoma Nzito mwenyewe hawezi kuvaa ile.
hawezi kabisa,
Unaona, sasa wanasema walitoa ni msaada na msaada haiko franga za serikali. Ehe, ili kwanza watu hapo waelewe, sio franga za serikali. Walifanya vile ni utashi wao, uwezo wao kwenye walishia, na tena wakasema ile sio teni ya mvita. Unaona, haiko sema ni ya mvita, a ile watakuwa wanavaa sawa, wanashuka mwingine. Unaona, sababu kwa mwingine hivi ndio wanavaa ile, wanakuwa mzalendo ule sio maso. Na sasa kwa upande wa wazalendo wao wanapinga kabisa, wanasema hapana, hii ni hali nyingine yenye haikutufurahisha hivyo, lakini ndio mtajua kwamba huo ni msaada wala sio officially kwamba imetoka serikalini. DGM Uvira wamesuspend ile 3000 francs juu ulikuwa unafanya ukienda kununua kitambulisho cha usafiri, kwa mfano laissez passer hivi, kwa mfano CEPGL, inabidi ulipe na 3000 francs unaweka pembeni. Walikuwa wanafanya ile 3000 francs wanaikamata wanaitia mu box, walikuwa na box pembeni ile 3000 wanaitia mle box, kisha ile 10 dolari ndo wanaitia mu document inaenda ku bureau, donc ndio yenye ilikuwa inaenda ku serikali. Ile 3000 ilikuwa ni ya wao. Wakishamaliza na wakubwa wao pale wanagawana, kuna nusu inabakia pale ku bureau, nusu inaenda ku province na nusu inaenda Kinshasa. Sasa pale wameweza kutoa ile 3000, lakini pia tunasikia kuna mfumo mpya wameleta wale wale mle ndani wamecreate system nyingine ya masashe. Kuna sashe zenye waliagiza, unanunua CEPGL yako na unanunua ile sashe,
obligatoirement juu wakukule tena pesa.
ni lazima e, kwa hiyo kama hauna ile sashe na ni dokima yako na nasemi wanaianile, ushaelewa, wanakataa hata kugongea mpaka ndio ile sashe tena, wanakuambia kama upendi uache. Sasa tunajua ile sashe ni iko mu arrêté gani ministeriel ama iko mu décret gani yenye inasema kwamba mtu akinunua document lazima anunue na ile sashe. Tena nasikia wanasema kwamba kwa sasa hivi hata ile kuplastifier document wanaanile document jua nini uliplastifier na sachet zabo ziko pale, donc il faut use sachet zabo hivyo watu wa DGM. Ni mchongo ambao unafanyika mle mle ndani ya DGM. Kwa hiyo viongozi watatuambia hapa kwa mtu mwenye alifika pale na akanitumia hiyo vitu, so tutasikiliza gisi alishuhudia yeye mwenyewe hali ikiwa inafanyika pale maeneo ya frontiere. Na kitu kingine pia kuna maneno ambayo yako yanatembea kwa mitandao mbalimbali ya kijamii juu ya ataki za M23. Tunasema M23 inajipanga tayari kuja kuwatakia Uvira. C'était jeudi ndo alisema wangeanza ataki za Uvira, jeudi inapita, vendredi inapita. Wengine wanasema dans 10 jours wataataki vile ya Uvira, Minembwe, washuke Baraka, waende mpaka Kalemie na wazidi kusonga mbele. Selo hizo mauju. Tena wanasema kuna magari yameingia kutoka Rwanda ya RDF mchana kweupe.
Wanakuja kurenforcer Kamanyola, walipitia boda ya Kamanyola. Hapa niko sio mimi niko nasema gisi maujuzi ziko zina circulate.
Ndio. Zinazunguka.
Sasa tutakuja kuwaweka watu wazi wajue ukweli hasa uko wapi hapa. Na tofauti na hapo pia tutazungumzia swala la usalama ambalo lilikuwa linaendelea maeneo ya Fizi kuanzia Mikenge, Point Zero, Baraka na sehemu mbalimbali mtarafa Fizi na vile vile hata mtarafa ya Uvira. So karibuni sana, na ili kwa kwanza kupata matangazo yetu, make sure una like na kusubscribe Baraka1 TV. Tuko Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kuanza kuwa unapata haya matangazo kila wakati. Jambo muhimu ni kwamba sasa hivi kumefanyiwa mabadiliko kidogo kwa upande wa YouTube, na kama mtu hauko subscriber huwezi kuwa unapata notification zetu kila wakati. Kwa hiyo ili kuweza kuwa unazipata unatakiwa uweze kusubscribe Baraka1 TV. Ukifanya hivyo ndio utakuwa unapata taarifa zetu kila wakati. Pia usikose kushiriki na sisi katika Operation Saidia Mzalendo, na vile vile usikose kutembelea Mwangaza TV. Aya, tuanze na hili swala la Bitakwira. Swala la Bitakwira linazidi kuleta gumzo kwa kuanzia raia wenye kuwa ndani na nje ya nchi. Watu wengi wanapinga ili swala la Bitakwira la kuleta haya mavazi kwa wazalendo. Kwanza kabla ya kusonga mbele zaidi, hebu tutizame baadhi ya videos ambazo watu wanazizungumzia hizi teni za Bitakwira. Wengine wanasema kwamba ni za Bamaso, wengine wanasema ni za ba Fonds Social, wengine wanasema ni za banani. Bo, majina ni mingi sana, lakini je, wao wenyewe wenye teni zao walisema kitu gani? Hebu tusikie kwanza hiyo.
Koko no hano batupokeza bino ngatwe basoda ukahogole mubita hai ukanie kuti ubisirige masase muno mabox ebiki na kino kilondo kirikesibla duye hosho ugabo bushamiri ako nini kukubona katwe tuli fo sociale, tutali fo sociale, tuli basoda kino tutanga yamba lakino kiri kya kuyokya amkandiri agayisha bihune agendi hereza bamaso abasoda nange.
Unanye katulili bana fo sociale, talili bana mabomba.
Sasa swali ambalo liko linakuja, watu wamejipa majibu wao wenyewe, lakini swali muhimu kutoka kwa watu wa Bitakwira wa karibu wanasema kwamba hizi teni haziko za kijeshi za wazalendo na sio lazima wazalendo waende nazo vitani, haziko teni za vita. Sawa bwana, hizo alitoa ni kama nguo kama nguo za kuvaa tu.
Unatoka vitani, unataka zunguka, unaenda shughuli zako na watu
Mshughuli wa sawa kwenda kuemea, kwenda msherehe ama kwenda ndio utavala ile nguo.
za kulima, unalima shughuli.
Bo, mimi ndio niko najiuliza kwamba batazivalia wapi wazalendo ile masalopete.
Wanaweza kazivalia nyumbani tu, wanatulia nyumbani kama
Ai tu nyumba sa nyumbani sasa unafanya nini? Sasa unatulia tu kwako na salopete ni musalo. Wao wanasema ni zawadi walitoa. Sawa. Sasa walitoa zawadi, haiko tenue officielle ya wazalendo. Kwa hiyo watu mwache kupanikia watu wengine. Haiko tenue ya wazalendo na haiko franga ya gouvernement.
Ni franga yake mfukoni.
Ni yeye peke ndo alisema mie honorable mchaguliwa ni sawa na Crispin Mbindule wa Butembo alipeleka tone 12 za chakula Kipese.
Ndiye Crispin Mbindule.
Sawa?
Ndiyo.
12 tone ya chakula. Juzi hapa alipeleka zingine na akapeleka na mamoto juu ya kuwarahisishia wazalendo kutembea. Huku nasikia na député wa Butembo.
Hiyo ni hatua nzuri sana yenye madepute mmoja wanatakiwa kuiga mfano kama na huo. Na niseme kwa upande wangu, sio kwamba sime ni kwa niaba ya Bitakwira.
Anakuwa na hiyo hatua zaidi akitoka Kinshasa akosaji kidogo kusema kwamba ataona wazalendo. Lakini kuna wengine wengi wa misare wako hapa, wa Amini Kabaka, wanani wengine ambao walichaguliwa, lakini hakuna siku tushawahi kusikia isipokuwa tu mbeleni tusikia kama misare alitaka bunga kwa wazalendo, tena walizipakuliaka mle mle hospital general nani mu uwanja wa CEPAC Kasenga. Lakini kuonyesha kwamba kila wakati Bitakwira akifanya distribution inaleta taharuki, inaleta mada mjini na inakuwa habari ambayo inazungumziwa sana kwenye mitandao. Aliwahi kuturu ya mbele hapa, aliwahi kuleta hata pesa yake mwenyewe akanunulia mapikipiki wazalendo, akawapa chakula, bunga, mchele, maragi na motorola na vingine vitu kaza wa kaza. Lakini ikawa mada kusema kwamba aliiba pesa za umma, ni franga ambazo rais alimupa. Sasa kwa nini angeiba pesa ya vile vile ya vile ya kile kiwango? Juu aliuza karibuni moto karibuni 15 nyipya zote. Akisha ingekuwa ni pesa serikali kweli, hawangemuita Kinshasa wanasema kwamba alifanya madetournement ya pesa serikali. Ikawa mada. Turu hii ya awamu hii ya pili njoo hii ya masalopete. Wenyewe walimuingiza Mwerere na vipindi vilivyopita tulivizungumza tena. Walimuingiza Herere wa conseiller wake. Hata kama ingekuwa basi salopete ya mtu kupumzika nayo nyumbani, singelikuwa ya vile, inakuwa kama mekanisie. Juu ile unavaaka, unatafuta shuka chini ya gari kutengeneza, uko na spana yako mkononi ndio unafunga juu ikusaidie, hata chuma kikuangukia unavaa nguo itakusaidia, lakini uvae salopete uvute nayo hewa nyumbani ni vitu vigumu sana. Ama basi wangeangalia kisi unauza basi zingine salopete zile mashemize na pantalo ingesaidia basi kidogo, lakini kuliko salopete yenyewe na kwenda kwanza nayo chooni na kukaa na kazi. Jua huwezi enda chooni na salopete, ni juu inafunika mwili yote, ni kama vile nguo za zamani za watu walikuwa wanavalisha kwa wanaita mapijama. Ni nguo zenyewe unakutanisha zinafunga mwili wote mzima. Na hata rangi yenyewe ingekuwa sasa kwa rangi nyingine tofauti na ile ingeeleweka kidogo, lakini washauri walimuindi yule Mwerere omo jinsi wenyewe wamesema kwamba ilikuwa ni hatua ya kusaidia na ilikuwa ni yake niye mwenyewe kutosha, na sio lazima waende nayo kwenye shamba la mapambano.
Yeah, kwa hiyo tuseme sio lazima waende nayo kwenye uwanja wa vita, ndio, na pia vile vile sio lazima watu washinde nayo mwingine. Okay, ile haina nafasi, haina nafasi ni kuvita, haina nafasi ni mwingine. Juu bo mtu normal kabisa hivi tu uvae ile ndio ushinde uko nayo mwingine, haiwezekani.
Huenda waiweke nyumbani, itakuwa ya kutumikisha baada ya mapambano ama vita vikimalizika vya mashariki mwa Kongo, ndio watakuwa wanaenda nayo kulima ama wakipata kazi za kujenga barabara ama za salongo, wanakuwa wanafanya nayo salongo, kwa sababu salongo imekamata ampleur mkubwa sana mjini Uvira.
Labda. Labda pia nikiangalia tenue za watu wa service na national.
Ndio.
Siona zile zao za bleu na magodio za jaune ndio wanavalaga.
Ndio za bleu. Ndio.
Ndo zana hizi hizi tu vile vile. Unaona, ndo hizo hizo. Kwa hiyo alikuwa na narudia tena, alikuwa na wazo nzuri, lakini
Alipiga kushoto.
alipiga kushoto.
Na ndio maana hata nani General Foudre Rouge alikuwa anasema kwamba ni swala la kufuatilia vizuri kuhusu mateni, na ndio vile tayari
Alikuwa na maana gani hasa kufanya?
bishawekwa au clair kwamba
Nimeona mpaka mmoja mzee ule ama mule kutuma naye wanamvalisha nayo. Sasa huyu mzee naye avai kabisa, sisi kaenda vala hii.
Ndio hiyo wangesema seme ndio maana nasema kwamba hii ni jambo lingine la kupongeza wazalendo kwa sababu ni wasomi na wanawaza mbali. Juu kama uko mzalendo unaenda kwenye shamba la mapambano teni kama ile utakufa mapema sana. Juu watakuona na wanakuangusha mapema. Lakini zile za vile zinafanana majani na mateni zinakuwa ziko na rangi ya kufanana na ndizo zinaenda vitani. Zile za vile utakuwa unaonekana sana sana tena kwa mbali. Hata wewe unapanda sehemu watakuona mtu fulani ule, mtu fulani ule. Tena sasa jiulize kama mkiwa mko wengi mnavala vile. Sio tumana tu drone na inawaangusha.
So unaona hata nani hizi mateni nani design ya design kama hizo za masalopete.
Ndio.
Ma unité spéciale banazivalaga zile.
Ndio wanazivala.
Ziko sa masalopete.
Ndio. Za kule za vert.
Lakini ni za kijeshi. Ehe. Ni za jeshi ukiziona na ziko na muundo mzuri, ziko hizi ziko na mifuko sana ni mifuko sana ya ba debardere usio bako na mifuko yako ziko tofauti na kawaida, lakini ni ile tu kwamba aligonga kushoto na inaleta panique kwa population.
Ndio. Baibu. Mingi mingi sana.
Na heureusement wazalendo wanasema hawatazivaa.
Na ni vizuri wameelewa hivyo, inawasaidia kabisa juu kwenye shamba la mapambano vraiment ni déconseillé sana kuvala kwenye taktiki za vita, kuvala surtout tenue yenye iko na rangi ya vile, juu nulle part au monde hautaonaka majeshi yote inapigana kwenye front na tenue ya vile, hakuna.
Hata ya mweupe hauwezi kuona inaandikwa hata ya mweupe.
Haitakuwa.
Hakuna. So wakaambiwa mwenye hatajisikia arudishe.
Ndio.
Mwenye anaona sema yeye hajisikii kuivala arudishe. Kwa hiyo haya waanze tegemea kuona matenue zinafika pale ku bureau ya Bitakwira pale muda wote watarudisha pale. Haya, hizo zilikuwa ni mambo za Honorable Justin Bitakwira kwa kile ambacho alifanya. Msaada wake unamzalia michoko. Alikuwa anafanya kwa roho njema tu, lakini anaonekana sasa yeye anakuwa gangi. Swala la DGM. DGM iliwasumbua watu kwa kuwaibia 3,000 takriban miaka zaidi ya 10. Watu wanaenda kununua document na wanalipa 3,000, wananunua document na wanalipa 3,000. Ikaje watu wakalalamika sana, hatimaye serikali ikatega sikio ikafuta ile 3,000. Lakini licha ya kufuta ile 3,000 mambo bado hayakutulia. Tulipata ujumbe huu hapa, tutausikiliza kwanza kisha tuje tuzungumzie hilo swala.
Unaharibu document. Hii sheria hatujajua inatoka wapi. Bana kuobliger wende ununue sachet. Sachet kuko masachet, bana kuobliger wende ununue ile sachet. Njo unadumbukiza mule ndani, unakuwa unatembea nayo. Aseme document nakuwa sans valeur. Hatujui kama ni décret loi yenye kuwa promulgué na gouvernement central ya vile, mimi sijui. Niko na ma CEPGL zote zenye nishakamata zote zinakuwa plastifié juu. Kitu ambacho niliona ni nini? Niliona kama ni deal ya wale ba agent ya DGM. Alinunua ile masachet, anaiweka pale, anaweka mtu wake pale mwenyewe analeta CEPGL kukwele obligation kusema ule mtu anunue ile sachet atie ndani CEPGL yake. Hivyo vinatuma banakuwa bana annuler ma CEPGL kama ukikuwa kama uliplastifier CEPGL au kununua ile sachet directement, CEPGL yako inakuwa iko annulée, inakuwa haina valeur kufranga yenye ulinunua. Sasa tulitaka hapa kuinterpeller gouvernement central na gouvernement provincial, gouverneur na vice gouverneur na ba autorité yote ya nchi. Vraiment hivi vitu faut bavingie ndani. Kongo ni nchi ambayo kila mtu ajifanziaka loi yake vile gisi anataka, anafanya venye yeye anataka, venye anafikiria njo venye anataka. Na hii hali kama iko bamene ma enquête, naona ni mama moya munene hivi mrefu, sijui jina lake, anapasha kuwa njo mwenye ile deal. Mama mwa munene mrefu mweusi hivi, ye njo anapasha kuwa mwenye ile deal. Bamene hii ma enquête kabisa, ile haiko hali ya mzuri, faut babitoe. Kununua sachet haiko obligatoire, wala kuplastifier haiko obligatoire, wala kuplastifier CEPGL hakuna kosa yoyote ile. Wakati yenye mtu ananunua CEPGL, unaplastifier ngambo moya ku recto huku ku verso, jua kusema mavisa zikuwe zinaenda eko, unaiacha vile vile, akuyakuwa kosa. Jua hata passeport mtu anauzaka etui passeport unadumbukiza ndani, hakuna kosa. Lakini hapa jua kupenda franga banaanza ingiza mbatu mubyenyebo banataka, banatia loi, eh? Banakuwa ba maître ya maloi, banafanya loi mwinchi vile gisi anataka, anatembeza vile, na hapo iko makali sana na kutukana batu.
Nilishangaa niko nasikia huyo huyo mama iko natukana dada umoya pale, asikie fyoto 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 mama yako we. Nikasema hii ni ajabu sasa. Donc hakuna education, hakuna education. Mtu mwenyeko kama vile iko ku direction ya immigration. Direction ya immigration ni kama vile miroir ya nchi, benye biko banapita pale njo yenye tatuma batu banajua kama image ya nchi ni image ya mzuri, lakini kufatana na maneno yenye agent wa immigration iko anatoa mkinywa chake, makauli ambayo iko anatoa mkinywa chake inaonyesha kama nchi iko mgonjwa, le pays est malade. Hivi vitu tunaomba gouvernement bisimamie vraiment. Ingelikuwa kwanza mzuri bale baja yote ya immigration bote biko ku frontière ya Kavimvira na hata benye kwa toko poro Kalundu bote bakwe changer, batie nouvelle génération, batie ba jeune, parce que bale ni batu wenye sijui vichwa babo bishakahoza, ba impoli ya nguvu sana. Hiki kitu kiliniuzi sana mimi, sikukuwa na nini na chochote kile, hapana. Hivi vitu havikuniconcerne mie parce que nilikuwa mimi madocuments yangu haifatani na vile vingine vya ma CEPGL na vitu gani, lakini nilifata mouvement à la loupe en tant que défenseur ya population. Nilifata mouvement à la loupe na nisikia roho yangu kulumia sana, na uweza nikapendelea gouverneur na vice gouverneur hizi maaudio zangu wazipate, na ikiwa kwamba ni kunitafuta gouverneur na vice gouverneur inaweza kuwa mzuri. Vice gouverneur na tunajuana, lakini sina numéro yake. Ikiwa kwamba inaweza kuwa gisi tukale naye chini tuongee, nimuoneshe juu hivi vitu na bafanye descente sur terrain, baende angalia, bajione au batume ba espion pale bauze CEPGL, bale ba espion bauze CEPGL, ile CEPGL baiplastifie kama vile gisi vilikuwaka tangu zamani, alafu baone kiki nani vyenye vitakuwa na kama ni loi yenye kwako wikweko promulguée na État, batie pale baseme juu ya hivi na hivi, tunaona vitu à partir ya leo CEPGL itakuwa hivi na hivi, baambie batu wako wanajua, itakuwa mzuri sana. Sawa sana.
Kadiri jinsi ujumbe unavyosema, DGM wametengeneza mpango mpya. Mtu unakwenda kununua ile document, unaambiwa kwanza hakuna kuplastifier. Juu ile kuplastifier inaua valeur ya document.
Ndio.
Cha pili unaambiwa utanunua sachet, wako na sachet zao pale. Na akadécrire kuko mama mmoja mnene mnene mweusi mweusi hivi sijui vitu gani ndio mwenye kuna uzisha ile document. Sasa tunajiuliza hizo sachet ni sachet kutoka serikali kubwa, ni sachet kutoka province, ni sachet kutoka mairie, ama ni sachet kutoka ofisi yenyewe ya DGM hapa Uvira ndio wamefanya hivyo. Hii inawatesa sana raia wa Uvira na wanataka serikali kuweza kuingilia kati. Wamemwomba gavana na maire de la ville pia ajiimplique juu ya hii dossier. Hii kitu iko na uhalali gani?
Haina uhalali wowote, na niseme kwamba hii lutte ya mashirika za kiraia juu ya kupiganisha 3000 francs kwanza leo. Katika siku zilizopita wakati gavana, wakati kabla hawajakamata mji wa Bukavu M23, gavana alifanyaka meeting hapo Uvira, akasemaka wananchi mukuye mtuambie magumu yenu. Shirika za kiraia zika propose hiyo kitu, na bahati nzuri alikuwa na directeur provincial wa DGM, papa mmoja mnene hivi sana wa kitambi hivi, akasema ile 3000 ni frais ya fonctionnement. Fonctionnement, eske serikali haitoshaki pesa ya fonctionnement? Unaweza kuta kwamba ni magui yenyewe ilikuwa anafanyika na bwizi mkubwa sana. Sasa unajua kutanisha kwamba huu wakati wanakasema kwamba hizo pesa ziondolewe, lakini wanaona kwamba tukikosa kushoto tukamatie kulia. Hivi sa watu wana juu. Ukiangalia ile plastification ilikuwa inafanyika na ni pale pale kulikuwa wa mama wa moja na watu wengine walikuwa wanakuja na plastification ikafanyika kwa 1000 francs. Hivi wakaona a tujiaccaparer tukamate ikope ikuwe yetu. Tulikuwa tunarangua masachet ya plastification 1000 francs, tunavusha mturu wa 1000 ndio faidika 2000 2000, inasaidia na sie basi tunakuwa napata kidogo ya ulaji par jour. Juu unajua wezi bamwizi ba kwanza kama unasikia bamwizi ni ba agent de l'État. Juu unakutanisha kama franga mingi sana serikali. Na ndio maana tukifanya hii nchi yetu iwe numérisée, pesa zote watu wanalipa kupitia benki, serikali nadhani wizi itaisha. Lakini hizi pesa kulipia mkononi inakuwa inaleta utata tu kila wakati. Juu kuna watu wengine ambao Ukienda uza CEPGL pale ku DGM, wanakuambia ukileta mafranc congolais juu nalipa kama dollar 10 dollars, wanakuambia kwamba hautalipa mu 25,000 francs ku taux actuel, wanakuambia ulipe mu 30,000 na unalipa.
30,000.
Ewe wanaenda zitafuta ile dolari, wanakamata 5000 5000 par tête, wanapata pesa nyingi sana wenye wanakuwa wanaingiza wanakula.
Na wakati nani serikali ilisemaga maservisi zote za leta zinatumikisha ndo mafranc congolais.
Na taux actuel ku benki ya taifa, Banque Centrale BCC, inaitia mu 24,500, mais wanakwambia mu 30,000 unazitosha. Ile ni bwizi. Sasa unaweza kutosha kwamba wao wenyewe pale mbele ya mlango ndio wanaweka hiyo maplastification. Sasa wanakamata ile wanaanza fanya obligatoire. Ile itakuwa ni kuonea wananchi, na serikali inatakiwa kujiimpliquer kama mashirika za kiraia itakuwa inapuuzia. Juu kuna wakati mwingine mashirika yetu ya kiraia wakati wanaenda plaider juu ya cause ya population, wakipewa kidogo wananyamaza, wanakuwa mapakala mafuta mdomoni, wanarudi na watatetea tena wananchi. Lakini itakuwa ni tatizo kubwa sana. Juu kama plastification ni wananchi walikuwa wanaweka 1000 francs, wao wanaikamata wanasema waiche tena mu 3000. Ni kama vile tu wakingaliki wananchi wangaki wanalipa tu ile 3000 ya accompagnement ya CEPGL.
Na mbaya zaidi hapa wako wanafanya ndo obligatoirement, mtu iko obligé aweze kununua sachet. Ni sachet ya aina gani? Eske ni lazima ninunue sachet?
Hapana.
Hata mtu akikataa, wao wanakutia pressure na wanakuonyesha kwamba document yako haitakuwa valide. Na gisi unavyojua nchi yetu kila mtu yuko presse presse, anaona juu ya akademi ile tu ndashindwa niko na ya bakia bakia hapa, anafanya hivyo anaenda.
Or fois nombre ni pesa mingi sana juu 2000.
Na ile pia ni kuendelea kuantete nani hao watu na kuwatia kichwa ngumu na waamini kwamba ile yenye wanafanya ni droit, wakati sio halali kabisa. Kwa hiyo serikali itomba shukia na pia raia waweze kurudisha conscience yao, wakatai kulipa hiyo sachet yenye wanawekea pale ku DGM. Swala la vita sasa hivi kumekuwa kumesikika minongoneko mingi sana. Watu wanazungumzia kuhusiana na hali ya usalama kuwa mdogo, vita kujitokeza tena jiji la Uvira. Watu wanalalamika. Nimesikiza, nimetumiwa pia ujumbe nyingi nyingi, walikuwa wanasema kuanzia siku ya 4 hii ambayo tumeacha, siku ya 5 Uvira itavamiwa na M23, watapasua njia waende sijui siku 10 hivi wanafanya hivi. Sasa ndugu zangu, nataka niwaambieni kitu kimoja kwanza hapa ili muweze kuwa mnaelewa. Mpaka lini mtaacha kuwa na kuwa manipule? Hebu mjikaze kuanza kuwa na vitu vingine, sio lazima mnavisikia gisi viko alafu mnavikamata na kuanza kutembeza maudio zenye hazina maana. Sawa bwana, tuko mwinchi ambayo kwa sasa iko tofauti na jinsi hali ilivyokuwa hapo zamani. Kwa sasa mwingiliano wa siasa umekuwa ni mpana mno, na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo venye iko nafanya ni kwa ajili ya kuweza kuimarisha usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tumesaini mikataba na Rwanda, mikataba pia na Washington. Hii yote ikiwa na lengo la kusema kwamba tuweze tuimarishe hali ya kimkakati ikae sawa. Lakini mtajua ni hivi, licha ya audio zote ambazo mnazisikia kusema kwamba M23 iko inajiandaa kuja Uvira, badala yake ni kwamba RDF iko inajipanga kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wanawambia kuna gari ziliingia kutoka Rwanda za RDF kuingia, zinaweza kuingia na pia haziingii kwa ajili ya kuja kuchukua na ni kuja kuongeza idadi. Huo ni uongo.
Ama ni permutation, wanakuja kukamata wenye walikuwa wako, wanawarudisha, wanaacha wengine.
Na kitu kingine, hata kuja kwa kamata RDF ya kuingia mchana, ushaelewa?
Ndio.
RDF yaingia mchana na RDF inasema kwamba haiko ndani ya Kongo. Kwa hiyo kama ni kutoka, hawezi kutoka mchana vile vile, lazima atatoka kwa kujibaiba moja moja, na tayari wako wanatoka kwa kujibaiba moja moja. Na mnapoona magari yenye na kwa sasa hivi ipo kufanya attention sana, attention sana sana sana, kwa sababu kuna watu wako wanabuni hizi maudio na wanazituma tu.
Ndio.
Hata ukiangalia foto yenye wanakutumia ni foto yenye itengenezwa na Intelligence artificielle.
Artificielle ndio.
Haiko foto aseme ni foto ya Kamanyola ya no, ni foto yenye ilitengenezwa. AI inafanya kazi. Sasa watu wanakuambia unaona hii foto ndio wanaingia. Hakuna, ni uongo. Hakuna gari za RDF ziliingia Kamanyola aseme sijui 5 7. No. Kama zitaingia zinajenga ndo usiku. Na zikiingia mimi nitawaambia, nitajua kwamba gari ziliingia usiku na zilikuwa ni hivi ni hivi.
Ndio.
Sasa zikishakuwa mle Mkongo sasa ndo zinaonekana ile mchana swate kutoka fasi moja kwenda fasi nyingine. Deja ziko mu Mkongo na zinakuwa ziko ni za pale pale.
Ndio.
Lakini sasa kutoka directement Rwanda arme iingie mchana, hata ile vita ni ya Goma, wakati wanaingia Goma baliingiaga ilikuwa ni makatire de matin ndio wanaingia kupitia kule ku Douze Borne, wengine wakapitia ku nani maeneo ya Gisenyi.
Mchana kati haiwezekani. Ndio.
Ilikuwa ni usiku, lakini mchana kweupe hivi hawawezi kuingia. Kwa hiyo ndugu zangu, hizo mamesaje mko mnasikia watu wanawatumia tumieni. Sasa unatumia hiyo audio, usisambaze magrupe, bakia nayo wewe peke uko unasikiliza, na mimi wala hata usinitumie nayo. Unaona, sikiliza wewe peke ikusaidie juu wewe ndio uko na mapresha zako na maharaka haraka zako, ubakiane nayo. Lakini kusema sema uanze kutumia watu wengine, oh, magari zimeingia M23 wanakuja.
Na ndio maana nilipenda rais wa DRC kufuatana na harakati ambayo alianza kusema kwamba makarte simu zote za mareseau ya communication ziko enregistré na wako na reconnaître mutu mwenye ile iko na ile carte simu.
Yeah.
Pourquoi unatosha mutu kama alikula yake mkaka na shiba nyumbani anatumana audio, hey, Uvira watawavamia mwa siku mbili tatu, anatumana audio, partager kwa wengine, waambie nilibaona. Na unasikia vile chunga ni partager, unasikia naona nda partager, unazunguka magrupu WhatsApp. Na yengine wananchi wa Kongo ambao wako DRC, hapana tunasema hapana kusema wale wenye wako diaspora. Wakongomani yote mwenye anajua kama yuko Mkongo anafuata Baraka1 TV. Sheria ipo ya Kongo inaitwa loi numérique ambayo maana inawapa serikali mamlaka ikiwa kwamba ulitumana audio yenyewe na inciter kuleta infraction, kuleta peur population, ama soit maana watakusoupçonner kwa ennemi, na hiyo loi numérique inaweza tumana wanadetecte numero yako, wanakulocaliser, wanakubana, wanakufunga na unarépondre kwa mashtaka ambayo yenye watasema kwamba wewe maanake inaonekana uko du côté ennemi, uko na propager ma fausse information, ma rumeur juu ya kukimbiza population, faire population.
Juu ya kufaire peur population.
Ni infraction iko punissable par la loi, unaweza kula zaidi kifungo hata miaka zaidi ya 20. Sasa vya vile unatakiwa unasikia mwenyewe audio, surtout ma audio za vile zinakuwa na ma message mwazimwa urgent urgent, wandugu wandugu, tafadhali flash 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 info.
Niliwaona, niliona magari zinatoka Rwanda zinakuja, banasema leo hii na kesho batapasula Uvira.
Ndio. Tena wako bien armé, wako bien équipé, leo
Depuis jeudi leo tuko samedi na tutafika kesho, kesho yake na tutaenda. Hakuna Uvira mtu mataingia hapa Uvira, hakuna, hakuna. Kile mtajua ni hivi, hakuna siku tena M23 itareva akakurudia Uvira, hakuna.
na makubaliano tayari yameshasainiwa huko.
Hii Uvira ni eta ya Washington ya USA, aka nikaita kingine ka Marekani.
Ndio.
Unaona? Kwa hiyo tuko deja mu Amerika hapa, si hapa na mbiko California tuko sawa sawa.
Ndio.
Trump ndiko naangalia hapo. Kwa hiyo M23 haiwezi yani ndo ndoto haiwezi revea hata kuyapo. Na kitu kingine yenye inaweza kuwasaidia ndugu zangu, vita inakwenda kuisha. Kama vita inakwenda kuisha, ile hata upepo ukivuma sana avant utulie, ile mawimbi za mwisho mwisho zinaonekananga.
Ndio. Hazikosi, ndizo.
Unaona kabisa mwisho mwisho unaona wimbi inazidi, kumbe ndio inakwenda kupoa, na ikishapoa maji inakuwa sawa na mashua inazidi kuchambuka. Kwa hiyo tulizeni munkari na maudio zenu, bakieni nazo, mtu anakutumia bakia nayo wepeke, isikilize wepeke, acha kusaidia kusambaza audio za adui, hiyo ni kuvuruga usalama nchini. Na swala la usalama tarafani Fizi, kwa sasa hivi kumeshuhudiwa baadhi ya hali ambazo sio nzuri kidogo mvile ya Baraka,
Ndio.
mauaji yenye iko cible.
Kwa hii semene hivi watu wawili waliweza kupigwa risasi kwa kuviziwa.
Hata Uvira ilikuwa lakini imemalizika. Ilikuwa ni kila siku wanaua mtu.
Yeah. Sasa hii hali FARDC wanasema ni kutokana na bunduki zipo nyingi muvile Baraka, haijulikani ni nani mwenye alihusika na nani mwenye hakuhusika.
sana, circulation iko mingi sana ya mara.
Sasa inabidi eske sasa hivi ni wakati wa kufanya msako wa kutafutana na mabunduki?
Hapana.
Hapana, kwa nini?
Inatakiwa kwa sababu bunduki nyingi sana ziko zinasaidia kupambana na adui, na inatakiwa kuwa tayari.
Muvile ndio bunduki zitapambana na adui muvile.
Muvile hapana.
Sasa
Lakini ilikuwa natakiwa njoo ni kujiinforme, ni kufanya nani kama sasa vile kuko service mwa ya leta ambayo ilikuwa inaitwa kama RPTC, inakuwa na kazi ya kufanya enquête ya mabunduki zile ambazo zinatumikishwa. Na inatakiwa kila generali wote wa kizalendo hapana ripoti ya bunduki ambazo zinatumikishwa na manimero vyote. Juu ukiuliwa mtu sehemu fulani bako na identify kupitia arme bunduki niko na ile itakuwa nasaidia. Lakini ukikutanisha kwa generali mwenyewe wa kizalendo mwenyewe hayui hata kwanza nombre ya soda yake. Kwa mwenyewe unakutanisha kwamba hayui hata iko na arme za kalite ngapi. Isipokuwa tu ukimuuliza kuna arme ngapi za kalite ngapi, atakwambia niko tu na PKM na niko na maaka 47. Kumbe iko na wengine maarme, iko na malance rocket iko nao. Lakini ukutanisha kwamba hesabu na idadi ya bunduki, unakutanisha kwamba kuko hata wazalendo mmoja mwenyewe unakutanisha wanapoteza nidhamu, wanakwambia niko na risasi zangu mbili. Zinakuwa za kuleta usalama mdogo, na wakati unapenda nchi yako. Na ile yote wakifanya maenregistrement itakuwa ni vizuri sana. Ile service ya serikali inatakiwa kufanya hiyo hatua ya kuangalia jinsi ya kuwa nafuatilia hivyo vitu.
Okay. So na nafikiri ndo hivyo, ndo usalama ambao huko unayumbishwa huko tarafani Fizi, Muvile ya Baraka na pia maeneo ya Mikenge. Kule kote sasa hivi hali iko sawa. Licha ya hapa juzi pia kulikuwa kuna affrontement ilifanyika. Magaidi wa M23 walikuwa wanajaribu kujipenyeza huku wakiwa wanapeleka silaha kupeleka kwao, lakini walikutana na ambushi za FARDC na Wazalendo na wakaweza kuwaweka chini ya ulinzi. Na vile vile maeneo yote ya Point Zero sasa hivi hali iko sawa. Na huu ujumbe ambao ulisambaa tena, kuna mtu alituma na nyingine anasema Twirwaneho washa wafukuza FARDC wote Minembwe yote na sehemu zote, washakamata na hivyo wanakaribia kufika Point Zero ili washuke mpaka Baraka. Hii ma message zenye watu walituma.
Zoko natumana za
So wakati zote ni habari za uongo. Nafikiri ndugu zangu, taarifa zote zenye mtazisikia kuhusiana na Twirwaneho M23 kwamba wanasonga mbele ni taarifa za uongo. Tuko salama na mipango iko inaendelea salama, na serikali kunazidi kufanya kazi yake vizuri na wazalendo kwa ajili ya kusekirize maentite zote ambazo ziko chini ya utawala wa serikali. Nafikiri tuishie hapo kwanza kwa leo, wamegine tukutane majira ya saa 9.